Kuanza kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, na wenyewe sasa ndio wameanza kupambana kwenda kwenye michuano ya kimataifa. Kama asingekuwa Mamelodi mpaka hii leo Afrika Kusini hakuna timu ingekuwa inajali kuhusiana na michuano ya kimataifa. Mamelodi ndio msingi wa maendeleo ya Afrika Kusini kwenye michuano ya kimataifa. Vivyo hivyo kwa hapa Tanzania, Simba Sports Club ndio tumesimika huo msingi wa maendeleo kwenye soka la Afrika, na unaona vilabu wengine sasa na wenyewe wanatamani, wanaamka kwenda kushiriki na kushindana kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kujibu swali lako Bwana Isike, sisi kwanza hatuna cha kujifunza kutoka kwao, kwa sababu wao wanafuata ramani yetu, wao wanafuata maono yetu. Wao walikuwa wamelala usingizi mzito vibaya mno, walikuwa hawawazi kabisa kuhusiana na michuano ya kimataifa. Ni sisi ndiyo tumewaamsha, na tungependa kuona wengine wanaamka zaidi. Bado Azam FC amelala usingizi wa pono, hawazi, yani hawazi, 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 hawazi. Na yeye tunatamani hivi sasa kumwona anafanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Mnyama yuko robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika, Yanga yuko robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika, Azam FC yuko robo finali ya kombe la shirikisho. Tunatamani iwe hivyo, lakini bado maskini ya Mungu Azam kapumzika, amelala mpaka sasa, lakini tunaendelea kumwamsha na yeye aamke. Sisi hatuna cha kujifunza kutoka kwa Yanga, na hili tuelewane very clear kwa wale wote nimeona makala nyingi, viongozi wa Simba watu kujifunza kwa Yanga, ujinga mtupu. Sisi hatuwezi kujifunza kwa mtu ambaye ana robo fainali moja, ndio kwanza robo fainali yake ya kwanza. Mnyama anakwenda robo fainali ya nne hivi sasa ya ligi ya mabingwa Afrika, ukijumlisha na kombe la shirikisho ni robo fainali ya tano. Ndani ya miaka 5 mnyama anatinga hatua ya robo fainali. Tukajifunze kwa mtu ndo kwanza robo fainali yake ya kwanza, inawezekana vipi? Na huyo mtu mind you anafuata ramani yetu na wala sio mpango kazi wake. Na nasema hivi kwa sababu gani? Hawajaanza kuongoza mpira leo. Hawa walikuwa viongozi wa Majimaji, wakaishusha daraja Majimaji, hawakuwahi kufanya lolote. Ni mpaka Mohamed Dewji Mo alipokuja kutengeneza ramani, ndio unaona wanafuata ramani ya mnyama, ramani ya Mohamed Dewji Mo. Sasa uende tukajifunze nini? Yaani tunajifunza kitu gani? Mtu ndio kwanza anachechemea, yani ndio ameanza simama dede. Mnyama ni giant mkubwa Afrika hii, ndugu zangu. Kwa hiyo mnyonge mnyongeni, lakini lazima mkumbuke mchango mkubwa wa Simba Sports Club kwenye maendeleo ya mpira hapa Tanzania. Kelele nyingi, kamfunga Mwarabu, kamfunga Mwarabu. Simba Sports Club ndio timu ambayo imefunga Waarabu wengi vibaya mno Tanzania hii, mtawakumbusha. Na sio Waarabu rangi kama wa Belouizdad, ni Waarabu kweli. Tumemfunga Al Ahly hapa mara mbili back to back, moja bila moja bila. Mwaka huu Al Ahly kwenye AFL ndo anapata sare yake ya kwanza mbele ya Simba Sports Club, lakini twice Al Ahly anakufa Benjamin Mkapa hapo. Sisi tukajifunze kwa mtu aliyemfunga nani? Belouizdad. Who is Belouizdad? Timu haina hata mchezaji mmoja ambaye ameshiriki AFCON. Unajifunza kitu gani? Simba Sports Club tumemfunga Wydad Casablanca, bingwa namba 2 barani Afrika, timu ya pili kwa bora barani Afrika, amekufa 2-1 pale Wydad Casablanca. Sisi tukajifunze kitu gani? Simba Sports Club tumemfunga RS Berkane mpaka akachanganyikiwa akaingia uwanjani kupigana. Simba Sports Club bingwa Afrika huyo amepasuka Benjamin Mkapa hapo. Nyinyi mbona mwambii watu kama Simba tushafanya maajabu nchi hii? Simba Sports Club tushamnyoa El Merreikh Benjamin Mkapa bao 3 kavu Benjamin Mkapa hapo. Tuombe sisi wala Simba Sports Club tumeshamfunga JS Saoura bao 3 Benjamin Mkapa hapo. Na hii sio rekodi ya zamani, nyie wote mlikuwa mmeshazaliwa. Sasa anapotokea mtu anasema tukajifunze, tujifunze kwa nani? Tumeshafunga Waarabu 7 hapa Tanzania, wameshapasuka vibaya mno Waarabu Benjamin Mkapa, hawatamani kuja Benjamin. Na sio Waarabu wanajikusanya kusanya kama Belouizdad. Mwarabu Al Ahly ameshapasuka hapo. Simba Sports Club tumemvua ubingwa hapo. Zamalek hiyo ya zamani ya Mwijuu, lakini wakumbusha tu ndugu zanguni.
Kwenye hii nchi Simba Sports Club hatuna cha kujifunza kwa yeyote, and this is very clear, na ukweli huu.